Tulikuwa tuna suspect cha kwanza hakijapatikana, tupeane nafasi uchunguzi uendelee, tujue kiini zaidi ni nini, sababu tuko na experts.
Mtulie amaliza kuongea alafu muulize. Tutauliza maswali.
Kile tulifikiria ndicho kilisababisha, sio hicho. Sawa sawa. Mwili wa binadamu unakuanga na mambo mingi. Mimi siwezi sema ni kitu fulani. Tungojee uchunguzi kwanza ukamilike. Na naomba wananchi tuwe na subira. Tuwe na subira. Tuweze kupata suluhisho la kudumu, kwa sababu nimekuja hapa tufanye kazi pamoja. Tupate amani yetu sisi wote. Tumalize uhalifu ile ambayo iko. Na hii yote itawezekana ninyi wananchi tukishirikiana mkishirikiana na sisi, sisi tukiwa watumishi wenu tuwatumikie jinsi mnavyopenda kutumikiwa. Si ni kweli? Ambapo mpaka wale wachache wa ndani yetu ambao wanasababisha taharuki kwa wananchi, mnaweza kutupea kupitia kwa chief ama ninyi wenyewe majina, ndio tuweze kuchunguza kazi zao, wanafanyanga nini, maisha yao ni gani. Kwa sababu kitu cha kwanza, hakuna vile mtu atakuwa anashinda mchana yote amekaa, usiku mpate labda kwa starehe, kwa vyumba vya starehe. Mchana afanyi kazi, usiku mpate kwa club. Huyo kijana hiyo pesa anatumia kwa klabu usiku ama mchana saa 11 ambayo ikifunguliwa yeye ndiye wa kwanza mpaka saa 5, anatoa wapi? So mpaka tuwe na mpangilio, tujue hawa watu tunaishi nao ni watu wa aina gani. Na ndio maana nimeongea na wale machifu wa area hii na hiyo ingine, mambo ya nyumba kumi, tuweze kusaidiana ndiposa tuweze kuondoa uhalifu ambao umo ndani kwa wananchi ambao tunatumikia. Sielewi ni kwa nini tukiwa watu tunapenda amani vile mnapenda. Kitu ya kwanza nawashukuru kwa sababu nimepita sijaona mali ya mtu imeharibiwa mahali, kumaanisha kile mnatetea ni genuine, ni haki. Haki ya uhai, si ni kweli? Kwanza nawaambia asante kwa sababu ya hiyo amani mko nayo. Ya pili, nawaomba tusaidiane because we are human beings. We are human beings, sisi wote. Sawa, nimewekwa niwasimamie kwa idara, kwa upande wa usalama. Peke yangu sitaweza. Nyinyi mkiungana na mimi na hao maofisa wengine wa usalama, wa machifu na mandio na hao wengine na wazee wa kijiji, mupeane information. Hata yule mwizi wa kuku amo katika kijiji yenu, tutaweza kufikia na kumuondoa katikati yenu, muweze kukaa na amani. Tumeelewana? Na hapa naomba tusikize kitu moja. Niko na muda mchache ile nimekaa hapa kama mkuu wa polisi katika hii sub county ya Subukia. Kazi tumeanza. Hata wale vijana walikuwa wanakuja kujitega kama kwa Subukia na kuleta uhalifu wameanza kutoroka Subukia. Tumeanza, hatuko kusema, tuko kutenda kazi. Kile kimetuleta ni kazi. Kwa sababu kazi, wakati tunawafanyia kazi nzuri raia wema, hata tukitoka mtakuwa mnasema yenyewe tulikuwa na maofficers fulani wametuhudumia vizuri. Kweli ama si kweli? Kitu kile nitawaomba wananchi wapenda amani, hii area wakati pikipiki zinapita, si ni kweli? Hata ukipiga nduru huo na sauti kama ya ndovu, hakuna mtu atasikia. Kuna mtu atasikia? Sababu ni gani?
Utajiuliza hii modification ya exhaust imefanyika kwa nini? Kuficha uhalifu. Ndio hata akibeba mtoto kama huyu aende akipiga nduru kwa hiyo pikipiki, hutasikia, utasikia unasikia kelele ya pikipiki peke yake. Kweli ama urongo? Sikiza. Sikiza. Kwa hivyo kitu cha kwanza nataka msikize, kusaidia tunastahili kutoa. Unajua ukienda mahali ndio ufike mpaka usome alama za barabarani. Alama za uhalifu ni kubadilisha vile miundo msingi ile iko. Kitu cha kwanza, nikisimamisha bonda hapa, huyu anachinjwa, napiga resa hapa, hata akipiga nduru utasikia, sababu unasikia kelele kama ya chopa, kama ndege iko juu, na huyu anapiga nduru anamaliziwa, huwezi sikia. Kwa hivyo hiyo kwanza, tukiwa Sub-County Security Committee tulisema kwanza vijana tunawapenda wafanye kazi yao mzuri, waweze kwanza kurundisha exhaust za pikipiki vile pikipiki ilikuwa, no modification ya kelele. Ndiposa kama kuna kitu amebeba, kama kuna mtu anapiga nduru kwa barabara, pikipiki imepita, mwananchi anaweza sikia na anaamusha sauti, wengine wanaweza toka, hata sisi tusikie tuwasaidie. Tena angalia ajali zimeongezeka katika hii barabara. Sasa last week tumekuwa na mbili. Pikipiki tunaweka mataa ambayo inapiga ni kama zina blink blink ambayo hatuwezi kuona mbele. Madereva wa magari wanaweza kufanyisha ajali na tena tuwe na maandamano kama hii ambayo haina maana.
Ciana citiendagwo haha.
Tumesema uchunguzi bado inaendelea na ile preliminary report tumepata ni Kwa jina naitwa Samuel Kinoti, Sub-County Police Commander, Subukia Division Sub-County. Kisa cha mauaji ya msichana kwa jina Wanjiru kimetamausha wengi, na hasa idara ya polisi tunafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Polisi tunaendelea na uchunguzi. Matokeo ya upasuaji yalipatikana jana na familia imeelezewa, lakini huo sio mwisho, kwa maana mpaka tuendelee na uchunguzi, na tunaomba wananchi wema wajitokeze watupee information ambayo itatuwezesha kufika mpaka kina cha haya maneno yote, mpaka tuweze kupata wahalifu na hatua ya kisheria ichukuliwe ipasavyo. So naomba wananchi watulivu waendeleshe amani walio nayo wakati uchunguzi unapoendelea. Ni imani kwamba haki ya mwananchi lazima ipatikane, kwa sababu tuko pale kwa ajili hiyo. Hiyo ndio imetufanya tuwe chini katika upelelezi. Kila kitu tunachunguza na tumeweka jitihada zetu kuongeza kutembea katika hizo barabara nyakati za usiku na kuangalia sheria zinadumishwa ipasavyo.